Kikao hiki ni kikao cha kamati ya maandalizi ya maadhimisho siku ya wanawake duniani inayofanyika Machi tarehe 8. Na kimkoa mwaka huu tutafanyia katika halmashauri ya Sumbawanga Manispaa. Kwa hivi tuko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi mbalimbali ikiwemo uratibu mzima wa shughuli zitakazofanyika katika wiki la kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya kilele tarehe 8. Na kamati hii imeundwa kutokana na makundi mbalimbali. Kuna taasisi za umma, kuna taasisi binafsi, kuna halmashauri zote za mkoa wa Rukwa zinaleta wawakilishi, lakini pia taasisi za dini na wadau wa maendeleo zikiwemo NGO, waandishi wa habari na watu binafsi kama watu wamiliki wa saluni, wamiliki wa maduka na hoteli. Ndio tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili na kupanga namna gani tuweze kufanikisha maadhimisho haya. Washiriki ni wananchi wote. Tunafanya maadhimisho ya siku ya wanawake kwa lengo la kuhamasisha wananchi wote kujua kwamba siku hiyo ilianzishwa rasmi kutokana na matukio mbalimbali ambayo wanawake waliyapitia duniani kote. Lakini asili ya maadhimisho hayo ni yale mauaji yaliyotokea katika nchi ya Amerika ambapo wanawake 200 walichomwa moto kwa sababu ya kudai haki zao. Kwa hivyo baadaye katika kupitia vyombo mbalimbali vya kimataifa haya maadhimisho yalianzishwa ili kuwakumbuka wale wanawake. Lakini miaka inavyozidi kubadilika, malengo ya kimataifa na kikanda yanabadilika pia, lakini msingi na chanzo cha hayo maadhimisho ni hilo tukio. Kwa hivi wanaotakiwa kushiriki ni wananchi wote, wanawake na wanaume, ili kujua kwamba kila binadamu ana haki popote, haki ya kuishi, haki ya kufanya kazi, haki ya kupata maslahi. Kwa hivi ni kila mtu anayehusika kwenye jamii ambayo inaadhimisha anatakiwa kushiriki, lakini wanawake pia wanatakiwa waelewe kwa nini tunafanya maadhimisho, lakini pia wanaume waelewe kwa sababu waliofanya matukio walikuwa ni viongozi ambao kwa kipindi hicho karne ya 18 wengi walikuwa wanashika nafasi za juu ni wanaume. Kwa hivyo wanaume wakielewa vizuri chanzo na historia ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, basi haki katika jamii na katika familia na katika nchi itapatikana.